Kazi halali ni ile inayompatia mtu kipato kwa uhalali. Kuna kazi haramu. Hata kazi haramu anaipatia kipato, lakini ndio sema hivi, ile haramu si sahihi. Sasa yeye ndio akosee, alafu mnakuja wanasema mamlaka iliziba. Alijiziba mwenyewe. Wewe asilimia ngapi kati ya wasanii wangapi walifungiwa mwaka mzima? Inawezekana ni mmoja tu au ni hao tu. Sasa asilimia ngapi? Wewe piga mahesabu hapo, wasanii wangapi wa mziki ambao hawakupata maonyo, hawakufungiwa. Kwa hiyo kosa ni wao wamekosa. Baraza linawasimamisha kwa kuwaonyesha njia sahihi, na hao wenyewe wamekiri. Lakini niseme kwamba kwa sababu walikiri na walijua kabisa, na sio kwamba hawajui, wanajua kabisa kwamba mashairi yanatakiwa yaletwe hapa. Nikikueleza scenario ambayo ilitokea mimi personally na Diamond, akieleza namna gani alivyokuwa amezungumzia wimbo ule ambao tulikuwa ndio umeleta taharuki kabla ya kuwa, utashangaa. Lakini niwaambie tu kwamba sasa hivi kuna kazi ambazo wamezileta ambazo tayari baraza linapitia na wataendelea kuwepo, na tuna sio kwamba tuna mahusiano mazuri sana. Unajua wakati mwingine unaokuza ni ninyi wanahabari au watu wengine mashabiki tu, lakini baraza na Diamond, Rayvanny na wasanii wote Wasafi na wasanii wote kwa ujumla tuna mahusiano mazuri tu. Lakini baraza mahusiano ni pamoja na kuwaonyesha njia sahihi. Vigezo gani? Ni kwa sababu tulikuwa tumewafungia. Kwa sababu baraza ndio lilikuwa limewafungia, alafu baraza ndio limewafungulia. Hicho ni kigezo namba moja. Lakini kingine ni kwamba moja, wali kiri kosa, walikubali kosa na wakawa wanaomba radhi kwa baraza, kwa serikali, wizara na wananchi kwa ujumla. Na kama mlivyokuwa mmekwisha kupitia channel mbalimbali za mawasiliano, lakini wakaandika barua baraza. Kwa taratibu baraza linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zote. Kwa hiyo kwa maana hiyo ilikuwa mawasiliano na mwenyekiti wa bodi kwa niaba ya bodi ilifanyika. Kwa hiyo kwa kukiri afu kuomba msamaha, basi baraza kwa wajibu wake wa kuendeleza sanaa zote ikiwepo sanaa ya muziki, tukaona ni vyema tuweze kuwafungulia wafanye kazi. Kwa sababu moja, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Na lengo la baraza si kutoa adhabu, lengo la baraza si kuwafungia wasanii wakiwepo Rayvanny, Diamond, msanii mkubwa kabisa. Lakini baraza halisiti kutoa adhabu au kuwanyosha au kuwaonyesha njia sahihi pale wasanii wanapokosa. Kwa sababu kuna taratibu hizo za kuweza kutoa maonyo wakati mwingine na kuwaita, kukaa nao, kuwaambia kwamba kuna tatizo gani hapa, na kuwaeleza kwamba ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike katika sekta ya sanaa, kwa sababu sanaa ina misingi yake, lakini sanaa ina taratibu zake. Sanaa kwa nchi yetu kuna sera ambayo inasimamia sanaa, lakini kuna mamlaka ambazo zinasimamia wasanii na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo ndio kigezo kikubwa sana ambacho baraza limeona na kuona kwamba wamejirudi, na tuna imani hawatarudia tena, lakini wakirudia baraza halitasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zake kwa wema kabisa. Na tunataka wafanye kazi ambazo kazi halali. Kwa nikisema halali ina maana zinazozingatia taratibu zote. Ni ndio vigezo hasa vya msingi ambavyo baraza limeona kwamba liweze kuwafungulia wasanii. Kwa mfano ukizungumzia tamasha, tukio moja tu linatoa faida kubwa sana. Na hao utakubaliana na mimi kwamba Wasafi wanalipa kodi. Kwa hiyo mchango wao katika pato la taifa unaonekana bayana. Lakini tamasha moja tu, tukio moja la sanaa lina faida kwa watu wengi sana, walio wasanii na wasio wasanii. Na nipende kusema tu kati ya wasanii ambao walikuwa wamelipwa vizuri Ni pamoja na kwenye tamasha la Wasafi. Na hata bodaboda wakati wa tamasha lile usiku mmoja wanatengeneza fedha, wanaishi, familia zao zinaishi. Lakini kuna watu wa teksi, kuna watu unajua tunachangia sana hata kwa watu ambao wenye kusimamia sekta ya mafuta. Usiku mmoja tu watu walitoka hapa, walitoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, hawakwenda kwa mguu, waliweka mafuta pale, walichangia. Lakini hata mawasiliano tu, tunavyowasiliana, watu wanavyowasiliana katika kuhusiana na tukio la sanaa moja tu linaongeza pato kwenye makampuni ya simu. Wako mabouncer, wapo wanaouza vitu pale, yani faida ni kubwa sana. Na ndio maana tunakumbusha wakati wote kwamba sanaa ni kazi, lakini ina taratibu zake, lakini ina heshima yake yenyewe. Msanii anatakiwa ajiheshimu na msanii awaheshimu walaji wake, ina maana ile hadhira na jamii kwa ujumla.